Quality, intensity, every day. Impact Nation. It is your only media. Kama wewe ni mfuatiliaji wa muziki pamoja na sanaa ya Tanzania, utakuwa unajua kwamba Baraza la Sanaa lilitoa agizo kwamba wasanii wote wa filamu pamoja na muziki wanatakiwa kabla ya kutoa kazi zao wazipeleke pale Baraza la Sanaa, then wapewe go ahead ya kuweza kuendelea kuzisambaza, labda kuziweka kwenye mitandao pamoja na kuzipeleka kwenye radio. Baada ya tangazo hilo kutoka, kuna baadhi ya wasanii wamekuwa wakilalamika kuandika kwenye mitandao ya kijamii kwamba agizo hilo linaweza likadhuru ama likazuia uzalishaji ama creativity, ubunifu kwa ujumla. Kutoka kwenye peji ya Roma Mkatoliki ama Roma Zimbabwe pale Instagram, ambaye anawakilisha kundi la Rostam, yuko pamoja na Stamina, jana alishare ujumbe akiwa anasema wasanii wa Bongo Flava tungekuwa na umoja, tungejikusanya wote au hata 20 tu, tukakusanya EPs, album au mixtape zetu zote na kila mtu akakusanya ngoma zake 50 tu, alafu kesho wote tunaenda baraza na hizo ngoma zetu kuwapelekea na tunawaambia tunataka kuziachia zote Jumatano. Hivyo ndivyo alivyoandika Roma Mkatoliki. Lakini siku tatu nyuma, kutoka kwenye peji ya Nay True Boy TZ Instagram, msanii Nay wa Mitego aliandika kwanza na hashtag inayosema rais wa mtaa, alafu kisha akasema kesho tunaachia wimbo mpya unaitwa Mama, nazungumza na mama mambo kadhaa ya msingi, akaweka emoji ya ngumi, alafu akasema watu subscribe kwenye YouTube channel yake, linki iko pale kwenye bio. Mashabiki wa Nay wa Mitego pamoja na wadau mbalimbali walisubiri kwa hamu nyimbo hiyo, lakini jana aliandika kwamba leo ilibidi nitoe wimbo wa mama kama ambavyo niliwaahidi, lakini imekuwa ngumu kutokana na nimeupeleka BASATA, akawatagi pale BASATA Tanzania, wameukataa, wameniambia una ukakasi, unahitaji marekebisho, na mimi kwa upande wangu siwezi badilisha. Mpaka sasa gharama nilizotumia ni kubwa sana na video iko tayari, kwa hiyo sitoweza tena kuutoa wimbo huo. Kwenye posti hiyo zilidondoka komenti kibao sana. Mpaka sasa hivi ninavyoongea na wewe kuna komenti nyingi sana, lakini moja kati ya watu ambao wali comment ni DJ Choka ambaye alisema bora tutumie tuusikilize tu magetoni. Lakini kuna watu wengine pia, Yeriko Sanga alisema wimbo wa mama unakuwaje hausikiliziki? Hapo mimi ndo sielewi yani, kwani wimbo wenyewe unasemaje? Watu wengi walishusha comment wakitamani watumiwe nyimbo hiyo kwenye WhatsApp, lakini hivi ninavyozungumza na wewe sasa hivi hapa nyimbo hiyo tayari iko kwenye channel ya YouTube, imewekwa kwenye page ya Hip Hop Music na ni video. Kwenye page ya Nay wa Mitego pia ameposti picha kwamba atakuwa kwenye kipindi cha XXL ambayo kinapatikana Clouds FM, na ameandika tukificha marazi kifo kitatuumbua, aka hashtag mama, akasema tusipoziba ufa hakika tutajenga ukuta, aka hashtag tena mama, akasema tangu mwaka 2019 sijafanya live interview yoyote, na kumaliza kwamba nitakuwa leo kwenye XXL ya Clouds FM, na akawatagi Clouds FM. Swali ni je, Nay wa Mitego amekiuka maelekezo ya Baraza la Sanaa BASATA, ametia kiburi ama imekuwaje? Ameruhusiwa kuutoa kwa kuwa tushauona kwenye mitandao ya kijamii. Lakini cha kushangaza ni kwamba Nay wa Mitego ana peji yake rasmi ya YouTube, lakini hajaweka video hiyo, imewekwa kwenye peji nyingine tofauti kabisa. Bado maswali ya kujiuliza ni mengi, na mimi niko hapo kwa ajili ya kukupa update zote. Ili kuhakikisha unapata update zote, hakikisha umesubscribe kwenye page yetu ya Impact Nation, lakini pia kuna kengele hapo chini, hakikisha unakibonyeza ili ambapo tunapotoa info update yoyote unakuwa wa kwanza kuipata. Asante. Mimi naitwa Mr. JU60 justincukaz, natokea Impact Nation. Impact Nation. Impact Nation.